Kwa majina naitwa Mwanahamisi Munkunda, mkuu wa wilaya ya Mwanga ambaye pia nina kaimu wilaya hii ya Moshi. Leo tarehe 24 majira haya ya asubuhi, sisi ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa hii ya Moshi na watumishi na wananchi wote wa wilaya hii ya Moshi, hasa taasisi za serikali, tumekutana leo hapa kwa dhamira na lengo moja tu, kuhakikisha kwamba tumekuja kufanya usafi kwenye makaburi haya ya Karanga. Kama unavyofahamu makaburi au eneo hili la makaburi ya Karanga liko katikati ya manispaa ya Moshi. Ndugu zangu, tunaamua kufanya hivi ni katika kuendeleza kufanya usafi ndani ya manispaa yetu ambayo ndiyo dhamira ya kuhakikisha kwamba mji wetu wa Moshi na hasa manispaa ya Moshi na wilaya zingine zote za ndani ya mkoa wa Kilimanjaro unaendelea kuwa usafi, unaendelea kuwa msafi, ambapo mnafahamu mkoa wa Kilimanjaro hasa wilaya ya Moshi ilikuwa wilaya ambayo inaongoza kwa usafi. Nitoe wito kwa wananchi wenzetu. Hapa eneo hili ni eneo ambalo maalum sana wamelala ndugu zetu ambao kwa kweli sidhani kama wanafurahia kuwa kwenye mazingira kama haya. Nitoe wito kwa ndugu zangu wananchi wenzangu wa wilaya hii ya Moshi, tukumbuke kuja kufanya usafi kwenye maeneo haya. Kuja kufanya usafi hapa inatupa wasaa pia kukumbuka kwamba ipo siku na sisi wakati wowote tutakuja kulala hapa. Lengo na dhamira ya mkurugenzi wetu wa manispaa pamoja na mkuu wa wilaya ni kuhakikisha kwamba mji wa Moshi na hasa eneo kama hili muhimu linaendelea kuwa safi. Hatutaki kuwasema waliolala, maana yake wao kazi yao walishamaliza na sisi ndio tulichagua kuwalaza mahali hapa. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama wananchi, ni wajibu wetu sisi sote kuja kuhakikisha kwamba eneo hili linafanyiwa usafi. Kwa kweli eneo ni kubwa na tunatamani kwa kweli eneo hili au makaburi haya Karanga yawe ya mfano. Tunajua maeneo mengine, cemetery zingine ambazo grounds ambazo kwa kweli ukienda na sisi halitushindi jambo hili. Nitoe rai kwa wana mazingira kuja kulipendezesha eneo hili. Njoo kwa mkurugenzi tuambie unataka ulipendezeshe, upande maua, liwe eneo la kuvutia, ikibidi iwe sehemu pia tourist. Ukitaka kujua utakufaje, njoo uangalie hapo wenzako walipolala.
Ndugu zangu, kama mnakumbuka mwaka jana hili eneo lilikuwa halipitiki, ilikuwa ni kichaka cha wezi, kichaka cha wahalifu, ilikuwa huwezi kuona kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Lakini tukaanza operation hii. Operation tulianza mimi na watumishi wa manispaa ya Moshi, lakini tukasapotiwa na taasisi mbalimbali wakiwemo jeshi la polisi kwa maana ya chuo cha CCP, VETA, na sisi tulikuwa pamoja na wanafunzi wetu. Lakini kipekee tulisapotiwa pia na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya waliunga juhudi, lakini kwa mara ya kwanza tumeona nguvu ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akija na mikakati ya kutusapoti kuhakikisha eneo hili linakwenda kuwa safi. Na tutaendelea. Kwa mfano kesho ni Jumamosi ya usafi ya mwisho wa mwezi, tutakuwa upande ule wa chini kuhakikisha sasa eneo hili linaendelea kuwa safi. Rai yangu kwa wanamoshi, maeneo haya kama mnavyoyaona wamelazwa ndugu zetu, tunaomba wawe wanakuja mara kwa mara kufanya usafi. Hii itatukumbusha sisi pia, kwanza ni sehemu ya ibada. Unapokuja kufanya usafi kwenye maeneo makaburi, sisi wote tunajua ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo niwaombe sana, tusiwe tu wasafi wa nje kwenye maeneo yale yaliyotuzunguka, tukaache eneo hili ambao muhimu na adhimu ambapo wamelala ndugu zetu.
Nitoe wito kwa jamii ambayo inazunguka maeneo haya. Tunao majirani ambao wanaishi mazingira haya jirani. Ni vyema kujitoa katika shughuli mbalimbali, especially katika mazingira haya, kuweza kuja kufanya usafi at least labda end of the month au kila mwisho wa wiki, wakajitokeza kwa umoja wao, kwa pamoja tukashiriki shughuli hizi kwa pamoja kuweza kuweka mazingira safi.